Mimi ningeshauri ale dawa mara hizi,
Mm.
anywe asubuhi Chaminti 49 45, alafu anywe 49 saa 2 usiku, anywe 45 saa 3 usiku. Afanye hivi kwa kipindi cha miezi 3,
Mm.
alafu tutakutana naye tena tutapima. Baada ya hapo mimi na yeye tutakuwa tumemaliza mkataba wetu. Mama, kama una swali niulize, maana
Swali sina, ila ulivyosema ni sawa. Mm.
Je, sasa mi swali na
Mm.
nilikuwa tu nauliza kuhusu zile dawa.
Mimi simshauri mtu kuhusu zile dawa, lakini bi mkubwa yeye atatumia akili yake.
Wacha.
Mm.
Kilichomuinua ni kitu gani?
Mm. Ni kitu gani?
Kilichomtupa ni kitu gani?
Mm.
Kwa hiyo yeye mwenyewe atakaa atatafakari, jibu atakuwa nalo yeye mwenyewe. Mimi nilichokifanya ni kumuondolea hayo madhiki, hiyo shida aliyokuwa nayo,
Mm.
akabaki kuwa salama.
Mm.
Kwa hiyo ni mapenzi yake na mtazamo wake, ila mimi fuata utaratibu wangu ndani ya miezi 3.
Mitatu.
Kwa hiyo miezi 3 najaribu kuangalia, je, hilo hali itarudi au haitorudi, na kupata nguvu kabisa ili uweze kujisukuma mwenyewe na shughuli zako kuliko kutegemea tegemea watoto wakusaidie.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa baada ya miezi 3
Narudi tena.
tukutane kwa uwezo wa Mungu. Tukishakutana tutapima, tukiona kama tunaona leo nitakuwa sina jipya kwako, wala nitakuwa sina la kukuambia, nitabaki tu mimi na wewe tumeagana, basi inshallah itakuwa imekwisha hapo.
Inshallah.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo kuanzia leo
Lakini leo sio mbaya sana.
nishamaliza.
Mm.
Ugonjwa wako siuoni, si ndio maana nimekupa miezi 3.
Mm. Aha.
Kwa hiyo miezi 3 kusukuma mwili ili urudi kwenye hali yake ya kawaida ile ya zamani.
Eh, kwenye nguvu zake. Mm. Sawa.
Ndio hiyo.
Basi inshallah.
Kwa dakika moja bado sekundi 3 tu tumalize, 7 hivi.
Na hichi kichwa kinachomzunguka zunguka kumsumbua.
Itakaa sawa tu. Ni mabadiliko tu ya hayo makemiko alikuwa anakula.